Mfumo ambao unapokea wote, lile jamvi wanatumia ule mfano wa kwamba mtu aliyetupa juya kwenye bahari likavuta samaki, mayai yake, kokoto, mchanga, vurugu. Si unafahamu hilo? Ufalme wa Mungu umefanana na sasa ndivyo wanavyodanganya lile andiko kwamba ikatoka na kila takataka. Lakini sawa, hata ikitoka takataka hivi, mvuvi huwa anabeba vyote?
Hapana.
Anachambua samaki, uchafu anaacha. Je, lini wewe unachambuaga samaki? Sikiza mwisho bwana, mambo ni mazuri. Kingine, watawafanya watu misukule yao. Wanafanya msukule, yani mtu akisikia baba wa kiroho anakuja, mchungaji, baba yetu askofu anakuja, watu wanaweza kutandika hata chini wakalala ili apite. Yaani mtu anakuwa anatisha kama Mungu au karibu na Mungu. Yaani anapopita watu wanatetemeka, wanapiga magoti apite. Mwanadamu mwenzao ambaye atakufa, ataoza, atazika, litakufa huko na litasaurika. Lakini watu wanakuwa wanamuogopa. Yaani mtu anaweza ukisema Mathayo 8:8 inasema hivi, hiyo haimuogopeshi. Ila baba ameagiza hivi. Ay. Neno la nabii, neno la baba. Baba akisema hilo ni sheria. Sijui umeona hizo? Kuna watu yani nabii akisema wafanyakazi wote mshahara wote wa mwezi uleteni. Hakuna swali. Hakuna kuuliza samahani mtumishi kwa nini? Wanakuambia tii kwanza alafu maswali baadaye. Kama jeshini. Tii kwanza alafu maswali baadaye. Sasa hiyo sio sawa. Yesu hakujenga huo mfumo. Yesu alikuwa very open. Unaona watu walikuwa wanamfuata pembeni wanamuuliza kwa nini sisi tumeshindwa kumtoa? He was a friendly person. Alikuwa ni mtu anayefika, ni mtu anayeishi na wenzake kwa unyenyekevu. Tena angalia wakati amefufuka alitumia maneno ambayo ni mazuri zaidi, alisema ninakwenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu, kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Akuambia hilo gap Yesu alipomaliza kazi ya msalaba, gap hata kale ka master na yani bwana na wafanyakazi kaliisha. Kukawa na uhusiano wa kidugu kati ya Yesu na watu wake. Yeye ni mtoto wa baba namba moja, na sisi watoto wa baba tulionunuliwa kwa damu ya huyu namba moja. Lakini sasa hivi ni tofauti. Watu hivi unajua kuna imani potofu kiasi kwamba mtu anaweza kumwambia mke wako atalala kwangu siku 7. Na yule mtu anasema ndio baba, ndio baba. Hata kuwaza atalala wapi? Samahani. Atalala chumba cha kwako, atalala wapi? Samahani. Atalala nyumba moja na wewe. Mke wako atakuwepo na ndugu wengine au ninyi peke yenu? Au hata akili ya kuuliza ipo. Hizi ndo dini zilizoko sasa. Yaani jamaa akija anasema chukua hela yote kwenye wallet, kung'uta, njoo weke hapa miguuni. Nashangaa kila mmoja na alafu baada ya hapo ndo anaanza kujuta ibada ikishaisha. Akili ndo zinarudi. Hivi tumetoa yote. Nyingine, hawatakuwa na mzigo wa wokovu wa roho za watu. Hawana mzigo na wokovu wa roho za watu. Utasikia mtu anajisifu kabisa, mimi Mungu amenituma nitatue shida za watu, nisaidie watu wa Mungu, sio roho zao, nisaidie mahitaji yao, yani tasa zae aliye na biashara inakufa kufa iongezeke, yani asaidie watu, atumie nguvu za Mungu kuwasaidia watu kwenye vitu vya mwilini, sio roho zao. Hawana mzigo na roho za watu. Ndio maana huwezi kukuta hayo makanisa yanaitwa sijui ya hizo imani, sitaji jina. Hao watu huwezi kukuta wanahubiri injili mtaani. Eti wako sokoni wanapiga injili. Eti yeye katoka siku hiyo yuko Mwenge anasema mimi mtume fulani au mimi kuhani fulani, sijui mnanisikiaga redioni, niko hapa kuwaletea habari za Yesu. Huwezi kumkuta. Huwezi. Huo muda nao. Kwanza hapatikani. Kwa sababu mkimzoea zoea mtaleta hela za kumuona. Kwa Hiyo anapaswa aonekane. Akimaliza tu ibada, wakati nimesema funika macho kila mmoja, ninakubariki katika jina la Yesu. Na pa mic. Nikija fungua macho, nabii hayupo. Ameshaondoka. Sasa ili akisema Mungu ameniambia wiki hii tutakuwa na one on one. Tutakuwa na nafasi ya kuona mtu mmoja mmoja. Kila tatizo litabadilika. Kila changamoto itageuka. Hautakosa kwa sababu hujawahi kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo anayetaka kumuona nabii apite pale kwenye meza apewe maelekezo. Maelekezo, sadaka inaanzia shilingi 60,000 kumuona au 100,000 au ngapi. Kwa lazima hiyo hela utaitafuta kwa sababu hujawahi kumuona. Hata salamu hajawahi kusalimia, hana muda. Huwa anaondoka wakati nyinyi mmefunga macho. Huwa anaingia ghafla anashangaa. Anaingia. Wanasema pigeni magoti, anaingia, anaingia. Wote piga magoti. Anaingia huko. Anakuja anaigiza kama anaomba, kumbe hata kuomba haombi. Tena anaombaga hivi. Yeah, kaniangalia vizuri afu katafuta.
Ni kweli.
Hivi sio hivi. Anakaa hapo kama dakika 5 au 3, anaweza akapiga tunyimbo twa kuabudu tuwili, anaanza unabii kutokana na majina yale ambayo ameshapewa na matatizo yao anafahamu. Sio kwamba ni Mungu amemwambia. Wakati unakuja uliambiwa, ehe, unataka Mungu akufanyie nini? Ulitaja kule nje. Kwa hiyo taarifa zote zinajulikana. Kwa hiyo nabii wala hajaona. Ameshapitia document kule. Yule mwenye hii jina amekaa kiti namba 3. Naona jina Andrew, Andrew, Andrew. Uko wapi Andrew? Mnatoka wawili sasa. No. Andrew naye mzungumzia mimi sio huyo. Inabidi aifanye spectacular kwa namna ambayo wewe hutagundua. Yeah, Andrew naye mzungumzia kwa hiyo inaonekana kama anarodi, kumbe arodi kitu wala ni. Data zote ulishasajili pale wewe mjinga. Ndio maana hata prophecy zenyewe zinagusia details za kibinadamu kabisa. Hawezi kuzungumzia vitu spiritual. Labda kwamba mwaka 2010 ulinusurika kuungua kwa moto. Wakufungia nje moto ukaanza kuwaka ndani. Hiyo hawezi kuiona. Anaona jina, mama yako anaitwa nani? Ambavyo ni very minor. Hakuna kitu ambacho kinahitaji jicho la Mungu hata kimoja. Haya, tuendelee kidogo hapo. Muda tulionao sio wa kuzurura, wala wa kuamini kila mtu anayesema Yesu. Yesu alisema siku ile wengi watakuja wakisema Bwana, Bwana. Bwana sio issue, sio Yesu. Zamani watu walikuwa warokole wengi walikuwa wanasema kipimo cha kujua mtumishi wa Mungu ni kutumia jina la Yesu. Si nani ndio alikuwa anasema? Anatumia jina la Yesu kwenye maombezi? Kama atumia jina la Yesu, huyo sio wa Yesu. Kuna level kwenye ulimwengu wa roho ambayo unakuwa unalimiliki jina la Yesu, uhitaji hata kulitaja taja. Yaani wewe mwenyewe hilo jina ni lako kwa sababu unakuwa unaifahamu Matendo ya Mitume 4:12. Matendo 4 ngapi? Kwa maana hapana jina jingine chini ya jua tulopewa wanadamu itupasalo kuokolewa kwako. Hakuna jina lingine tulilo. Swali la msingi. Ukishaitwa Alex unahitaji kuwa unasema mimi ni Alex, mimi ni Alex, mimi ni Alex. Sasa jina la Yesu sio jina la Yesu tu, ni jina la kila mwamini. Ni jina tulilopewa. Ndio maana mtu kama TB Joshua anapita anafanya namna hii, ukimwi unaondoka. Yaani mtu kamgusa tu hivi kaondoka, hajasema hata kwa jina la Yesu toka. Wow, ukimwi kwa heri. Unajua nimeguswa na mtu anayejua amepewa jina. Oh. Sasa asiyejua anakuambia mbona hakemei kwa jina la Yesu? Mbona naomba kimya kimya? Swala la msingi, hata kusema jina la Yesu lazima nisemee mdomoni. Sinaweza nikasema kwa jina la Yesu ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo sio kipimo. Kwa hiyo issue za kuleta roho za watu sio kigezo cha kwanza kwa hao watu. Kuleta roho za watu kwenye ufalme sio kigezo. Okay. Watahamisha imani za watu kutoka kwa Bwana Yesu, neno na jina lake, na kuelekeza kwa vitu vingine. Ndio sifa nyingine walionayo hao watu. Wanahamisha imani za watu kutoka kwa Yesu, neno Na jina lake kwenda kwenye vitu vingine. Sasa hapa nitafafanua vizuri, sio kila aliye na hivi vitendea kazi anahamisha imani za watu kwa Yesu, sio. Lakini wengi wanahamisha imani za Yesu, hizi imani za watu kutoka kwa Yesu, kutoka kwa neno na kutoka kwa jina la Yesu. Ndio ile mtu anakuambia, unasikia kabisa mtu hata ushuhuda unapotolewa, yule anayejifanya anataka kusisitiza, kama umeshasikiza hata redioni, hata zile redio ambazo unasikia hao ambao wana vipindi karibu kila siku, kila mtu anaweza kukuta karibu hiyo redio inapiga shuhuda zake. Simeshasikia? Utasikia mtu anasema hivi, nilipochukua chumvi ya upako nikamwaga ndani, nikakuta mjusi amekufa. Sema nini? Ulipochukua chumvi ya sema chumvi ya upako. Lengo ni watu wanunue hiyo chumvi. Waseme hiyo chumvi ni hatari kwa it's a market. Yaani maji ya upako sio alipofanya nini nikakuta nyoka amekufa chini ya kitanda. Ah, maji ya upako yamefanya kitu. Sio Yesu. Maji. Kwa sababu hiyo ni strategy. Unaweza kukuta hata wala huyo nyoka hayupo, huyo naye amepangwa ashuhudie uongo. Ili maji ya upako yaondoke. Najua kabisa akishasema hivyo kuna dazeni kadhaa zitaondoka siku hiyo za maji ya upako hewa. Kumekucha. Maji, mafuta, vitambaa na ile ya kusema kujiunganisha na madhabahu. Kusikia kujiunganisha na madhabahu? Yaani madhabahu hii nafurahi mimi sihubiriagi huku mara nyingi. Wala haina hiki ni kieneo tu. Yesu hawezi kuwa hapa, hapa ni pachafu. Yesu hawezi kukaa hapa. Hawezi kuwa. Yesu anakaa ndani ya mioyo ya watu. Yesu anakaa ndani ya watu. Yesu akae hapa. Unamwonaje Yesu? Yaani Yesu akae hapa anapigwa na upepo huu hapa. Na yeye nyumba inataka kumwangukia. Sasa mtu anakuambia madhabahu hii. Mungu, namshukuru Mungu wa madhabahu ya ABC. Namshukuru Mungu wa madhabahu dash dash. Nisikilize, wala hakuna kitu hapa. Hakuna mahali ambapo watu waliwahi kushukuru na kushuhudia Mungu wa madhabahu yote kwenye Biblia. Katafute wewe. Katafute uniambie, huo ni ubunifu wa wanadamu. Katafute Biblia nzima mahali ambapo watu wanasema Mungu wa madhabahu fulani fulani. Tafuta kokote Biblia nzima mwanzo hadi Ufunuo. No. Ni biashara za watu. Ili wewe ugafirike na uamini kwamba kuna kitu cha tofauti hapa. Ole wangu nikiondoka hapa mambo yataharibika. Mimi nakwambia hata ukiondoka hapa hutaharibikiwa, ila utakosa tu neno. Hilo tu. Wewe ndio utakayepata hasara ya neno. Ila kwamba utaumwa, si magonjwa yatakurudia, si utakuwa maskini, hakuna hapa, hakuna. Wewe ukiondoka una sepa zako tu, mtu wa Mungu. Vizuri. Na utapatwa na baya lolote. Sema tu utapatwa na baya kwa sababu labda ya dhambi zako mwenyewe. Uishi maisha ya dhambi, shetani atakubonda, wala sio madhabahu wetu umekataa madhabahu. Huo ni uhuni tu. Sasa mtu anakuwa anasema, nikija kuondoka pale. Kwa mtu anaweza akajua hata mauchafu mengi, mauovu mengi, akasema naogopa kuondoka sije nikapigwa na madhabahu. Haya, nafikiri hadi hapo tumekwenda vizuri. Hapo tuko hadi mstari wa 5 peke yake. Wa 6 sasa, dalili nyingine. Hiyo ilikuwa ni kuinuka kwa watumishi wa nini?
Wa uongo.
Watumishi wanaotumia jina la Yesu isivyokuwa sahihi na kwa faida zao na kwa ajili ya kupoteza watu.
Jina la Yesu.
Dalili ya pili ni majanga. Mathayo 24 mstari wa 6 na 8. Majanga yaliyotajwa hapo kuna njaa, kuna vita, matetemeko ya ardhi. Lakini tutakapokwenda kule mbele kabla sura ya 24 haijaisha ya Mathayo, tutaona pia janga lingine ni magonjwa. Kutakuwa na magonjwa ya namna mbalimbali kabla Yesu hajaja. Narudia tena, njaa, vita, matetemeko ya ardhi. Njaa utasikia kama vile ulivyosikia kwamba eti Trump alitaka kupigana na kale ka kidudu. Hey, hivi kama hivi unasikia, ndio matetesi. Tetesi maana yake ni rumors. Haitokei lakini unasikia. Yaani kwamba ilibakia kidogo lakini sasa wamekutana eti wakaongea yakaisha. Sio hizo zitasikika sana. Lakini baada ya hapo itaanza kutokea kweli. Taifa Litapigana na taifa. So unaona kama sasa hivi watu hawapigani. Ni kama kuna amani ya uwezo wa nchi fulani kupigana na nchi kwa sasa. Ni tuna muda mrefu tangu hiyo alitokea Marekani alipompiga sijui Afghanistan. Tena sio nchi, alipiga kikundi cha wauni kinaitwa Taliban na kule akamtoa Saddam pale. Ukiondoa huko kwa haraka haraka ni kwamba hakuna nchi iliyopigana na nchi kwa haraka haraka. Labda tuseme wale ambao Israeli huwa inapigana nao kila siku. Lakini kwa haraka ni kama hakuna. Lakini sasa itakuwa kawaida. Kuna sikia Kenya anataka kupigana na Tanzania sasa. Uganda na Kamerun wanaanza. Na sio maneno tu, wanaanza kupigana kweli. Nchi kwa nchi kabla Yesu hajarudi. Kwa hiyo kama hizi hazijatokea maana yake Yesu bado bado kidogo. Sasa tunasikia tu mbwembwe, Kagame anasema nitaipiga Tanzania. Sinakumbuka eh? Hizo ni mbwembwe, aanzie wapi? Lakini sasa wakati utafika ambapo atakuwa anaamini ameshajijenga na atafanya vita. Cha tatu, dalili ya tatu. Hiyo nilikuwa nakusummarize mstari wa 24 hadi 20, sura 24 mstari wa 6 hadi wa 8. Tunakuja kwenye dalili nyingine, kuteswa na kuuawa kwa Wakristo wasio na mchanganyo. Genuine believers. Kuteswa, persecution, na kuuawa, killing, execution, kwa Wakristo wasio na michanganyo. Mathayo 24 mstari wa 9, maandiko yanasema kwa maana mtateswa na kuuawa. Si mko hapo kwenye Mathayo 24? Kumbuka sana siku ya leo ni Mathayo 20 na ngapi? Mtateswa na kuuawa kwa ajili ya jina langu. Sasa kuteswa inaanza hivi, hata kwenye taasisi watakuwa wanakuambia wewe unayesema Yesu ndiye njia, kweli na uzima, Yesu pekee, Jesus is the only way. Wewe sio, wewe unatishia amani ya taasisi yetu. Dini zote zina haki sawa, watu wote wana haki ya kuamini wanachoamini. Wewe unayewaambia watu kwamba Yesu pekee ndiye njia, kweli na uzima, hata shule utafukuzwa shule. Unaamini kwamba Yesu ndiye njia pekee kwenda mbinguni peke yake? Unasema ndio. Kwa nini? Yohana 14:6. Mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Wanakuambia geuza hiyo kauli ili uendelee na shule. Hapana, sigeuzi. Andika barua ya maelezo. Naandika, wanakujadili, wanasema kwa ajili ya ustawi na amani ya chuo chetu na kujenga jamii iliyostaarabika, mtu huyu hafai kusoma hapa kwa sababu ni mbaguzi. Ubaguzi wako ni nini? Ni kusema Yesu pekee ndiye njia, kweli na uzima. Ukweli wako unaitwa ubaguzi. Ndiko tunakokwenda. Mtu mmoja juzi nilikuwa naangalia na mke wangu, ni mtu maarufu kule Marekani, ana host vipindi vya kuhoji watu na nini, anaitwa Steve Harvey na ni mchekeshaji. Kwa mjibu wa mwanzo huko alikuwa anasali Mkristo na alikuwa anasali ni makanisa ya Kristo yale wa Marekani weusi. Juzi amesema siamini kama mbinguni njia ni moja, kwamba ni Yesu peke yake. Kama ambavyo TV ziko channel zaidi ya 800 na kila mtu anaangalia anayotaka na anaburudika, kadhalika kila mtu anaweza kufuata njia yake na wote tukafika mbinguni. Akasema ili kudhibitisha hilo nimeamua kumuita mtoto wangu mdogo Hadi. Ndio dunia tunayoishi. Watu watajitenga na imani. Maandiko yanasema watajitenga na imani. Tuendelee. Kingine ni usaliti wa waamini dhidi ya waamini. Kusalitiana kwa waamini na waamini. Mathayo 24:10. Mathayo 20. Kusalitiana. Kusalitiana ndio tunahitaji blackmail.
Betrayal.
Inaitwaje kusalitiana?
Betrayal.
Betrayal. 24:10. Inatokea kwa mfano mimi nahubiri redioni au TV, nasema Yesu pekee ndiye njia, kweli na uzima, hakuna njia nyingine. Alafu naanza kutafutwa na magaidi kuuawa. Najificha nyumbani kwa Alex. Alafu Alex anaona dau atakayesaidia kumpata Nitampa bilioni 1. Alex ananiuza. Ndivyo itakavyokuwa kabla Yesu hajarudi. Nakwambia watu wote ambao mnaona tuna misimamo hii, kuna mawili: aidha uchague kufa kwa ajili ya haki, au uwe na nguvu nyingi za Mungu. Wakija kukamata unasema moto na ushuhuda. Ndio njia pekee ya kusurvive kwenye hizi siku za mwisho. Ikiwa mimi ni mtumishi wa kweli wa Mungu, moto na ushuhuda. Jamaa na bunduki zao wanakula mweleka, anakuja kuinuka baada ya masaa 3 haupo. Na ndio unakuja kuzinduka kutoka kwenye kisichojulikana, usingizi usioeleweka. Rareni. Kuja kukamata unasema rareni, sinzia, sinzia, sinzia. Watu wanalala, wanalala. Nje ya hapo warokore atakuwa anakatwa vichwa kama mbwa tu, kata tu, uwawa. Kwa hiyo wale ambao ni wastaarabu wana nguvu tu wa Mungu, tuwakemea pepo tu, hawataki kutafuta ile nguvu ya kina Elia, watakuwa na uwawa. Wanafia haki, nasikia ya amesimamia imani, ya atamkuta kwa Baba. Ila mimi nishamwambia wasifi, nilishakataa, kwa hiyo nitatafuta nguvu ya Mungu. Aha. Ndio. Mimi nitatafuta nguvu ya Mungu kwa sababu sitaacha kusema ukweli. Nishaamua. Nakufa sitaki. Ndio. Kwani Yesu alijitoa ili akamatwe? Mnamtafuta nani? Mimi chali. Wakainuka. Mnamtafuta nani tena? Mimi chali. Mpaka sasa ya majitu nitayangaisha. Nikamateni. Ya, kuna hiyo level. Na ndio maana unapaswa kukusanya nguvu za Mungu kwa level hiyo. Kibaka anakuambia weka chini kila kitu. Unamwambia lala chini wewe. Lala yeye. Ndio inavyotakiwa. Ukiwa huna hiyo nguvu na hiyo utakuwa daraja la watu. Shetani atakutesa. Siku za mwisho zimejaa uovu na uharibifu. Imagine gari linatekwa alafu wanasema wale wote ambao hawajui Qur'an tunakata vichwa. Inaletwa hapa, soma. Huwezi, kichwa kinakatwa. Unakumbuka kule Garissa? Aliyekuwa hawezi kusoma alikuwa anakatwa kichwa. Sasa utaponaje hapo? Ukikaa unamkana Yesu unakuwa safi. Sasa kwenye dunia ya hivyo tutaishije? Eti Baba John, yale mambo ya Yesu ambayo unamuita masaa 3 hajafika. Sasa hivi haitakiwi. Utaumia. Yesu anachukua muda. Yesu anasafiri, alikutana vizuizi njiani kufika hapa ulikomuitia jina lake. Okay, dalili ya sita, ya tano. Ya tano. Ongezeko la manabii wa uongo. Mathayo, tena hapa imetajwa huduma kabisa. Kule mwanzo ilisema ni wengi watakuja kwa jina, maana yake ni watumishi wa namna tofauti. Hapa sasa amewataja manabii kabisa wa uongo. Ongezeko la manabii wa uongo, Mathayo 24:11. Yeye anasema na manabii wengi wa uongo manabii, hajasema mitume. Kwa maana katika sio kwamba mitume wa uongo hawapo, wala walimu wala wachungaji, lakini watakao kuwa wengi zaidi ni manabii. Ndio wale kila siku hizi unasikia kila mtu ni nabii. Nabii muuaji. Si nabii nani? Yaani hivyo. Hivi kweli kuna nabii muuaji? Kazi ya nabii ni kuwa. Kazi ya nabii ni kufanya kuleta ujumbe wa Bwana. Angekuwa ni nabii kinywa cha Bwana ingeeleweka at least. Muuaji. Na watu wanaamini kweli ni nabii. Tuna kazi sana. Manabii wa uongo watafanyaje? Wataongezeka. Yaani katika uwezo ukakwepa, watakao kuwa wengi wapotoshaji ni manabii wa uongo. Kila mtu ni nabii. Eti mtu akishaweza kuombea mtu akaamka chini anakuwa nabii, anajirekodi ka video. Yeah, that's special anointing from prophet devil. Kingine cha dalili ya sita, right? Dalili ya sita, kupoa kwa upendo wa wengi. Hiyo iko mstari wa 12. Tunasummarize Mathayo 24. Kupoa kwa upendo wa wengi. Kupoa kwa upendo Andika hiyo dalili nyingine ya kabla Yesu hajarudi. Kwa hiyo kama ulikuja ABC mapema, ulikuwa unawaigi mapema, yani kabla ibada haijaanza ushafika dakika 10 kabla. Sasa hivi unakuja saa 5. Wala usijali, ndio kupoa kwenyewe kwa upendo. Unajua magari yamenisumbua. Kuamka ule muda uliokuwa unaamkaga. Siku hizi unaweza ukachelewa na uone shida. Upendo umeingia maji. You are no longer you. Una infection. Mathayo 24:12. Sasa hizi sifa, dalili za mtu ambaye upendo umepoa. Ya kwanza, kuchukulia poa mahudhurio ya ibada. Kuchukulia poa. Nimetumia neno la Kiswahili ili muelewe. Kuchukulia poa mahudhurio ya ibada. Yaani mtu ahudhurie ibada asihudhurie, anasema yaani pastor wiki hii sijaweza kuja lakini nafikiri ijayo nitakuja. Hivyo tu. Yaani hawezi kufikiri kwamba kwa muda wote ninavyojua pale neno la Mungu linavyofundishwa na kuhubiriwa kwa muda wa kutosha, nimekosa kitu kikubwa. Ya wazi. Haya ni Jumapili nipo. Nacheka kabisa. Kuchukulia poa mahudhurio ya nini? Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ibrania 10:25. Ibrania 10:25. Wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, kwa kadri muonavyo siku ile imefanyaje.
Akaribia.
Kwa hiyo mojawapo kati ya agizo la Yesu, siku za mwisho ni siku za ibada, ni siku za mahudhurio, ni siku za mikusanyiko. Hatupunguzi kuhudhuria na kutokosa mikusanyiko ya waamini, tunaongeza. Kwa hiyo kama unakosa ibada unaona lakini ndio nilikosa, lakini nilikaa online nikamwangalia Makandiwa akiwa anafundisha kuhusu Global Cat Part 3. Wow, unasali kule padri tangu lini? Mimi mwenyewe sijaangalia hata moja. Wewe unajifurahisha. Hizo ulikuwa kuangalia katikati ya wiki kama nyongeza. Nakosa ibada, nilikuwa naangalia live kutoka Efatha Mwenge. Na Trenet pale naangalia. Oh, nilikuwa naangalia Emmanuel TV. Sikiliza wewe. Nilikuwa live kutoka Upendo TV, walikuwa wamejiunga watu wa kanisa fulani. Sikiliza wewe. Hakuna mbadala wa kuhudhuria na kuwa ibadani physically. Yesu alisema kwa maana walipokusanyika wawili au watatu, sio walipopigiana video conference au nani voice call. Walipokusanyika, physical presence, mimi Yesu nipo katikati yao. Mathayo 18 mstari wa 18 hadi 20. Yesu anaweka msisitizo kuhusu kukusanyika uso kwa uso. Wewe ni nani anataka kupunguza makali yake? Kwa hiyo kipimo kimoja cha kupungua kwa upendo wa watu ni mtu kukosa ibada na akaona kawaida. Haya, kingine kudharau au kupuuza nafasi ya maombi, neno na mifungo. Kudharau au kupuuza nafasi ya maombi, neno na mifungo. Kudharau au kupuuza nafasi ya maombi, neno na mifungo. Siku hizi yameshatokea mafundisho ya hivyo. Mtu anakuambia ukisoma neno, wala neno sio kwamba usome ili upate siri, sijui uje usitumie kwenye maisha. Hakuna. Neno unasoma tu ili likubadilishe wewe. Wala neno wala lipo kwa ajili ya kazi kama hizo unazosema wewe. Eti ukiri sijui, hakuna. Kuomba auombi ili Mungu akupe. Tumeshapata vyote katika Kristo. Tunaomba ili kujenga ushirika na Baba. Wana lugha nzuri hao. Alafu hawana matokeo. Wana lugha nzuri, hata pepo hawawezi kutoa. Wana lugha nzuri, hata dhambi hawezi kushinda. Mifungo, kwambia unafunga ili weje? Yesu alishafunga. Mifungo hii kujitesa mwili ni kufanya vitu kimwili. Sisi ni watu wa rohoni, ni uzao wa kiroho. Tufanyaje vitu vya kimwili? Mungu haongwi, Mungu hababaishwi. Safi. Sasa kwamba havizalishi nguvu, mantiki yao ya kwanza kwamba maombi, neno, mifungo havizalishi nguvu au havimuongezei nguvu mwamini. Ndivyo wanavyosema wao, havizalishi nguvu au havimuongezei nguvu mwamini. Lakini pili wanasema kwamba havitoi nguvu ya kushinda dhambi. Kushinda dhambi sio ishu ya kuomba, kusoma neno wala kufunga. Sio kazi yako. Ni Yesu alishatuwezesha. Kwa hiyo hata usiposoma neno, hata usipoomba, wakati maandiko yako wazi, ombeni ili msije
Kaingia majaribuni.
Si sawa? Eh? Maandiko yako wazi. Nimeliweka moyoni mwangu, nimeliweka neno.